Mapambano. Vijana msilale, lale lale, vijana msilale, bado mapambano. Wazee msilale, lale lale, wazee msilale, bado mapambano. Kaliua oye! Wakina mama vigelegele na wakina baba ngurumeni, ngoma draw. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, sisi hapa Tabora hatuanzi jambo lolote bila kumtanguliza Mungu mbele. Hatutaki tuanze kuuliwa na watoto hapa alafu tunauliza Mungu yuko wapi? Tunaambia Mungu yuko ng'ambo, mmemwacha. Kwa hiyo hapa tufanye kitu chochote mpaka tuwe na hakika kwamba Mungu tunakwenda naye. Mwenyezi Mungu Baba, wewe uketie juu katika kiti cha enzi, tazama watoto wako hawa wa Kaliua wameinamisha vichwa vyao chini wakati wanapompokea kiongozi wetu wa kitaifa, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu wetu na Baba yetu, tunaamini kwamba yote tunayofanya hapa ni kwa ajili ya utukufu wako. Basi hata programu hii ya kumpokea mkuu wetu makamu wa rais katika wilaya yetu ya Kaliua tunaiweka mikononi mwako, tukuombe Mungu ikawe manukato mbele yako. Tunakuomba Mungu utupe moyo wa unyenyekevu, na wakati huo tutulie, tumsikilize kiongozi wetu ambaye amekuja hapa kututia moyo katika mambo yote ambayo tunafanya katika mkoa wetu wa Tabora. Mungu uketie juu katika kiti cha enzi, haipo katika programu yetu hapa kwamba lolote lile liharibike hapa, na shetani tunamwambia kwamba hana nafasi katika mpango huu ambao tunaendelea nao katika mkoa wetu na katika halmashauri yetu ya wilaya ya Kaliua. Basi tunakuomba tunapoanza kazi hii tuanze na wewe, na hata yale ambayo hatujaweka mbele yako, mahitaji yetu unayajua Mungu, kabariki na ukatupe kwa kadri itakapokupendeza wewe, katika jina lako Baba, amen. Unaonaje hapo? 2017 18 tulipata bilioni 5.01 ambayo ni asilimia 153. Iliongoza tena katika mkoa wetu wa Tabora, lakini kitaifa walikuwa wanne, na ndio maana tumekuwa tunawabana sana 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 kwamba mapato haya lazima yajireflect katika maisha ya wanakaliua. Wilaya hii ni wilaya ya shanga. Kuna takwimu nyingine ambazo hukupewa hapa. Tunafanya vizuri sana, wamekuwa wa kwanza mfululizo katika matokeo ya darasa la form 4 na kadhalika. Lakini hapa pia wakwambie vizuri, nilikwambia katika takwimu sisi tunaongezeka kwa asilimia 2.9, hapa wanaongezeka kwa asilimia 5.9. Hiyo lazima tuiseme hapa. Mimi mama yangu hapo usiniulize kwa nini, wako wazee wa kazi hapa wanaweza kwa nini inakuwa hivyo, lakini habari ndio hiyo. Lakini hapa pia panaongoza hapa kwa uharibifu wa mazingira, na lazima tuiseme. Wale mkuu akija tumwambie vyote, tuseme mimi siwezi kushiriki katika kumwambia vitu vingine. Na leo tunasimama hapa mkuu, tunasema kwamba kesho tutakuwa na kongamano ambalo wewe mwenyewe utalifungua katika mkoa wetu wa Tabora, na maeneo ambayo utakuwa utajielekeza ni pamoja na wilaya yetu ya Kaliua. Ni wilaya nzuri yenye watu wazuri inaofanya vizuri, lakini kuna hizo dosari ndogo ndogo ninazozieleza hapa. Mbunge wetu wa Ulyankulu yupo hapa, Mheshimiwa Kadutu yupo hapa, anafahamu eneo letu lile ni eneo ambalo kwa kweli ni chanzo cha maji yanayokwenda katika ziwa Tanganyika, yanaingia katika mto Malagarasi. Hapa unaposikia habari ya migebuka na dagaa, source yake iko hapa. Tunapozungumza habari ya maji yaliyoko katika mji ule wa Tabora, source yake ni kubwa hapa. Mimi sina mpango wa kumuudhi mtu yoyote katika mkutano huu. Nataka tu niseme ule ukweli, ni kwamba tumaini pekee lilobaki Wilaya ya Kaliua na wilaya ya Sikonge. Nataka niseme hapa mkuu kwamba kesho tutakuhudhurishia matatizo tulionayo ya uharibifu wa mazingira katika mkoa wetu wa Tabora, na niombe kamati zetu zote zile za mazingira zitekeleze maelekezo iliyotoa kwamba wote tukutane Tabora kule, na kule Tabora ndipo tutaambizana vizuri. Wanaoharibu mazingira kwa kuchoma moto tutawajua, wanaoharibu mazingira kwa kuhamahama tutawajua, wanaoharibu mazingira kwa kuingiza mifugo katika maeneo ambayo tunajua kwamba haya tumerestrict tutawajua. Sio kwamba pale tutawachukulia hatua, lakini tutawapa pale pumzi mpya kwa maana ya kupeana majukumu mapya. Kwa hiyo nitangaza hapa kwamba kutakuwa na hilo jukwaa, na kushukuru mkuu kwamba umekubali kwamba utasimamia jukwaa lile na utalichea. Na jana tumekaa na waziri wetu January Makamba na kulipitia jambo hili kwa undani ili tufike mahali tusiendelee na uharibifu kama unavyoendelea. Hatuwezi sisi watu wa Tabora hapa kuwacheka wenzetu wa Kishapu wala Meatu, kwa sababu ukiulizwa utaulizwa Igunga je, utaulizwa je Nzega je, uharibifu umetokea kule. In fact watakaochekwa ni sisi watu wa Tabora ambao bado tuna Kaliua yetu, tuna Sikonge yetu, tuna Urambo yetu, tuna Uyui yetu, ambazo kama tukichukua hatua tutakwenda hatua kubwa zaidi. Hatuwezi tukakaa hapa tukajadiliana hapa kuhusu sayansi. Maji, Profesa Kapuya, is all about oxygen plus hydrogen gives you water. Nimeweka kwa kizungu kidogo watu mjue kwamba ameongozwa na mtu ambaye amefungasha vile vile, sio mkafikiri kwamba nimekaa tu namna hiyo. Niseme mkuu kwamba wilaya hii ni wilaya ambayo tunajivunia, lakini nikupe rekodi pia. Wilaya hii ni wilaya changa kuliko wilaya nyingine zote, pamoja na mafanikio ambayo umeona kuhusu vikundi na kwa hiyo wilaya hii kwa kweli kwa jina lake huwa tunaiita Kadogo, ndio jina lake. Kwa hiyo hapo naongea na akina Kadogo na tunajielekeza hapa kwa sababu wako mbali kutoka makao makuu ya mkoa, lakini wakati huo kama Kadogo watu tunakwenda nao tunawashika mkono. Sasa tabia ya Kadogo, yeye mara nyingi kumsemesha kwamba nitakusemea kwa dadi, nitakusemea kwa mami, ndio tabia yake. Ana tabia ya kudeka deka hivi, anakwenda nao. Kwa hiyo utasikia mambo mengi utakayoelezwa hapa ni ya kikadogo kadogo, lakini tunataka tuambie kwamba tunataka tukue sasa. Kwa Kadogo kazi yake kunyonya kidole na kubeba toi hapo pembeni, nitakusemea kwa dadi, nitakusemea kwa mami. Leo mama yetu mpendwa amekuja hapa, tunao uhuru wa kumweleza matatizo yetu kupitia wawakilishi wetu na wale ambao watazungumza hapa. Nipende kusema kwamba mheshimiwa, wilaya hii ni wilaya ambayo tunaangalia kwa karibu, kwa sababu tunajua tusipomwangalia Kadogo anaweza katumbukia kwenye jiko la mkaa na vitu vingine kwa namna hii. Nasema mara nyingi sana nimepiga kambi hapa. Kuna wengine wanakorofisha korofisha hapo, basi na wakusanya kusanya tupilia ndani, sukuma ndani na vitu vingi. Lakini huwa nakaa wakati mwingine nakumbuka kina mama zangu hapa, nasikia moyo unaniuma. Kwa nini wale akina mama nimewafanyia kitendo cha namna ile? Mimi na mamlaka na madaraka ni mkuu wa mkoa, msimamizi wa shughuli zote za serikali, lakini nimewafanyia vile. Ninachofanya leo siku ya Jumapili huwa nakwenda kuchukua kwa Biblia. Namwangalia Nabii Isa kwamba aliingia hekaluni akakuta watu wanacheza kamari, akapindua pindua meza zile akazitupa chini, alafu akatia viboko na mikwaju na ubeba mstari ule unaoweka moyoni, nasema hata Nabii Isa aliwahi kufanya kama ninavyofanya kule Tabora. Mungu, mstari huu nakuomba unipe nguvu niweze kudunda naondoka ta. Nasema mimi ni mtoto wa Lucia, mimi ni mtoto wa Lucia, mimi ni mtoto. Mamangu anaitwa Lucia, hayupo tena duniani. Kwa hiyo akina mama uliona hapa ambao unakuonyesha mafanikio yao, ninafanya hivyo na wasukuma kwa sababu namkumbuka. Msilale, bado mapambano. Wazee msilale, lale lale, wazee msilale, bado mapambano. Kaliua oye! Wakina mama vigelegele na wakina baba ngurumeni, ngoma drop. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, sisi hapa Tabora hatuanzi jambo lolote bila kumtanguliza Mungu mbele. Hatutaki tuanze kuuliwa na watoto hapa Alafu tunauliza Mungu yuko wapi? Tunaambia Mungu yuko ng'ambo, mmemwacha. Kwa hiyo hapa tufanye kitu chochote mpaka tuwe na hakika kwamba Mungu tunakwenda naye. Mwenyezi Mungu Baba, wewe uketie juu katika kiti cha enzi, tazama watoto wako hawa wakaliua wameinamisha vichwa vyao chini wakati wanapompokea kiongozi wetu wa kitaifa, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu wetu na Baba yetu, tunaamini kwamba yote tunayofanya hapa ni kwa ajili ya utukufu wako. Basi hata programu hii ya kumpokea mkuu wetu makamu wa rais katika wilaya yetu ya Kaliua tunaiweka mikononi mwako, tukuombe Mungu ikawe manukato mbele yako. Tunakuomba Mungu utupe moyo wa unyenyekevu, na wakati huo tutulie, tumsikilize kiongozi wetu ambaye amekuja hapa kututia moyo katika mambo yote ambayo tunafanya katika mkoa wetu wa Tabora. Mungu uketie juu katika kiti cha enzi, haipo katika programu yetu hapa.